Bwana, nasikia bwana kamati nzima imevunjwa huko.
We.
Kamati nzima imevunjwa, kamati yote imeondolewa.
Ne.
Anasema inakuwaje kamati tumetengeneza, alafu kamati mnashindwa kupambana. Huyu mtani anaenda enda tu mtani anaenda endaje mtani, mtani anaenda endaje mtani, anaenda tu mtani hata kwami.
Kamati vipi kamati?
Kamati vipi? Anasema kana unajua wana hofu, anasema ndani na hofu kwa ndani ya kamati, kumbe kuna watu nao wanachezeshwa madegeje.
Yeah. Mtani gani? Mtani.
Nakujua. Nakujua.
Hiyo kodi ya leo ngumu sana hiyo.
Sasa ukinificha nikiipata ndo naibabu hapo hapa hewani.
Nakujua Edo.
Wasikilizaji nyinyi subirini.
Wasema inakuwaje anaenda huyu mtu? Na sisi tumechagua kamati kwamba lengo ya kamati tucheze zetu, tucheze zao. Wanaendaje watu? Mbona wagomi?
Kwa lengo lilikuwa ni kumfelisha, lakini anafaulu.
Yaani mtu agomi afu sasa ukiangalia na cha ajabu kinachotanganya hao basi. Basi bora wagomi na booster lenyewe. Sometimes booster la kawaida tu watu hao wanapasua mahindi.
Ukikata umeme anawasha tochi.
Mtoto zima mshumaa anakumba ana mwingine.
Afu wakati mwingine moja tu.
Akatimua yote.
Ukizima kila kitu nje kuna mwezi.
Akatimua kamati nzima, akabakishwa mtu huyu. Na mtu alibakishwa sababu ana mahusiano mazuri na kuna mwamba mmoja pale. Ndio kapewa jukumu la yeye la kudili na mashindano yote.
Natoka.
Ndio mtu alobakishwa. Timu watu wote wanasema sisi nyinyi mamluki, tuna mashaka na nyinyi mamluki. Kutoka ndani huko kuna mtu anachukua mite kutoka upande wa pili.
We.
Afu hofu zaidi tarehe 16 mwezi huu kuna dabali.
Ndio.
Kuna mtoto wa damu wewe nyinyi, mtoto wa damu tarehe 16.
Kwa hiyo kuna kamati ya kuzuia watani nao wasisonge mbele.
Yani unaposikia kamati ya ushindi siku zote. Yani inakuwa tamu kwa taa. Yani tamu kwa taa. Maana yake kwamba zetu na zao.
Kwa hiyo inashambulia na kuzuia.
Sasa hii kamati ya ushindi hii zetu yenyewe taabu na zao pia zinakuwa nzuri. Kwa nini? Kwa ikasemekana kwamba ndani ya kamati ya tamu kwa taa kuna mamluki. Ndio akaamua kuvunja yote ile kamati.
Hilo jambo linahusu Simba na Yanga.
Akabaki
Kwa sababu ndio wanacheza tarehe 16. Hiyo kodi ya kwanza. Kwa hiyo najiuliza hiyo kamati ni ya Simba au ya Yanga?
Kuna Azam kuna Azam tarehe 16, kuna Azam anacheza.
Yaendelea. Azam kitu kidogo sana bwana.
Kuna Madrid,
Wewe tarehe 16 dunia nzima inajua kuna Simba na Yanga uwanja wa Taifa.
kuna Atletico.
Wewe endelea bwana, mimi nataka nifichue hiyo kodi.
Hofu imetanda. Kwa bwana we mwamba kabidi akatimua watu wote, kasema ataanza upya, kamati itaundwa upya mwakani.
Kwa mwaka huu amenyosha mikono.
Mwaka huu amekubali. Mwaka huu amekubali. Sasa mwaka huu bwana.
Basi hiyo itakuwa issue ya Simba. Kwa sababu Simba ndio ameachwa pointi nyingi.
Angalia. Unaona mambo haya.
Hiyo kamati itakuwa ya Simba hiyo. Alafu
Aje. Yaani mwaka huu amekubali kwamba watakuwa mabingwa.
unajua wanapindua.
Sports Arena.